Lengo kuu hapa ni kujenga chuo kikubwa katika masuala ya ufundi pamoja na ufundi sanifu. Chuo hiki katika awamu hii ya kwanza, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fedha jumla ya shilingi bilioni 17.9 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chuo hiki. Na leo hii tumekuja kujionea hatua za mradi mahala ulipofikia. Majengo yanayojengwa hapa ni majengo zaidi ya majengo 18 ambayo majengo yote 18 tayari yameshaanza kujengwa na yako katika hatua tofauti tofauti. Kazi yetu ilianza mwezi wa 6 mwaka 2021 na inatarajiwa kumalizika Disemba mwaka huu 2022. Makusudio yetu kama serikali ifikapo Januari 2023 tuweze kuanza udahili hapa. Iwapo kama tutafanikiwa kumaliza majengo haya yote 18, chuo hiki kwa awamu hii ya kwanza kitakuwa na uwezo wa kuweka wanafunzi sio chini ya 600 wale ambao watakaokuwa wanaishi hapa hapa chuoni. Kama tukipata wengine wale wa kuja na kurudi, tunaweza tukachukua wanafunzi zaidi ya hapo. Lakini katika design yetu ilikuwa kwamba kitakapokamilika kwa ujumla wake kinatakiwa kichukue zaidi ya wanafunzi 1500. Lakini kuna maagizo mengine ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuyafanyia kazi kuangalia namna gani tunaweza tukapanua kwenda kwenye kada nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa sana kwenye taifa letu. Kama mnavyofahamu, kipindi hiki serikali yetu ya awamu ya 6 imejikita sana kwenye upanuzi wa elimu hii ya kati, kwa maana elimu ya ufundi. Kwa hiyo vyuo hivi ni mfano tu wa vyuo ambavyo tunajenga katika kila wilaya. Tunakwenda kujenga katika kila wilaya katika nchi yetu. Tutakuwa na chuo cha VETA, lakini tunakwenda kujenga katika kila mkoa. Hivi sasa tuna ujenzi wa vyuo vya VETA katika mikoa yetu minne ambayo ilikuwa haina kabisa vyuo vya VETA, ambayo tunajenga pale Simiyu hivi sasa, tunajenga Geita, tunajenga Rukwa na tunajenga Njombe. Mikoa hiyo minne ilikuwa haina vyuo vya VETA. Lakini hivi sasa tunamalizia vyuo vya VETA katika wilaya 25, ikiwa wilaya 4 tayari vyuo vimeshakamilika na tayari vimeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo lengo kuu la serikali ya awamu ya 6 ni kuhakikisha tunakwenda kushusha elimu hii ya ufundi katika maeneo yote nchini, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania sasa tunachohitaji ni skills, ni ufundi ule wa kufanya, wa kutenda zaidi kuliko ule elimu ile ya tunasema ya nadharia zaidi. Na mahala pa kuipata ni kwenye vyuo vyetu hivi. Sisi kama wizara tutasimamia vizuri vyuo hivi vya kikanda. Na katika kanda hizi sasa nijaribu kuelezea vizuri baada ya hiki ambacho tunachojenga hapa Dodoma, ambayo tunaita ni Dodoma Institute of Technology, lakini vile vile tunajenga kule Arusha chuo kikubwa cha mfano wa hiki ambacho nacho vile vile kitagharimu zaidi ya bilioni 17. Lakini pale Dar es Salaam vile vile tunajenga Center of Excellence katika chuo chetu cha DIT, ambako nako vile vile tumepeleka zaidi ya bilioni 39 kwa ajili ya ujenzi wa DIT pale Dar es Salaam. Yenyewe itakuwa ni Center of Excellence kwa ajili kwenye masuala ya TEHAMA, ambacho kitakuwa ni chuo kikubwa cha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini ukienda NIT nako vile vile ndo najenga Center of Excellence kwenye masuala ya transportation, ambako kutakuwa na masuala ya usafiri wa anga pamoja na usafiri wa majini. Kwa mara ya kwanza nchi yetu tutazalisha sasa marubani wetu wenyewe, lakini vile vile mnafahamu kwamba tuna reli yetu ya mwendo kasi. Tunahitaji mafundi kwa ajili ya uendeshaji wa reli ile. Kwa hiyo tunakwenda kuzalisha vile vile vijana mainjinia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kutumika kwenye masuala ya transportation ya anga pamoja na bahari, lakini vile vile pamoja na reli yetu ile ya mwendo kasi. Kwa hiyo tutakuwa na Center of Excellence kwa ajili ya kuwafundisha vijana hao pale NIT, tunasema National Institute of Transportation. Lakini ukienda Mwanza tunajenga tena Center of Excellence kwenye masuala ya ngozi, ambako ni chuo nacho kikubwa zaidi tofauti na ilivyo sasa pale Mwanza. Kwa hiyo zaidi ya dola milioni 75 tunakwenda kuzitumia kwa ajili ya Mwanza, pale Dar es Salaam NIT, DIT Dar es Salaam pamoja na kule Arusha. Kwa hiyo mtaona namna ya uwekezaji wa serikali hii ya Mama Samia jinsi ilivyowekeza kwenye eneo hili la teknolojia, lakini pamoja na science, kuhakikisha kwamba Vijana wetu, lakini taifa letu linapata wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuhudumu katika ulimwengu wa viwanda ambao tunauhitaji.